Sasa sekta ya kilimo imeendelea kupiga hatua, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Kilimo kimeendelea kuwa mwajiri mkubwa wa Tanzania na kuongezeka mchango wa kilimo kwenye pato la taifa na kuipatia nchi yetu fedha za kigeni. Baada ya miaka 60 ya uhuru, pamoja na kilimo chetu kupiga hatua kubwa, bado kumeendelea kuwepo na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya zana duni za kilimo, utumiaji mdogo wa mbolea, utegemezi mkubwa wa mvua katika kilimo chetu, upungufu wa wataalamu wa ugani katika sehemu mbalimbali nchini na changamoto za masoko katika baadhi ya mazao.
Tunajenga college ya kilimo, tunajenga shule kuu ya biashara na entrepreneurship, tunajenga shule kuu ya renewable energy technology, tunajenga shule kuu ya agricultural engineering, bioprocessing and technology. Na tumeambiwa kwa pesa zilizotolewa ndani ya miezi 18 hadi 24 ujenzi uwe umetimia na wanafunzi waingie. Tunategemea kuwa na wanafunzi 5620 kwa mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisitumie kwa sababu tuna mwaka mmoja na nusu wa kutangaza haya yote, lakini niwaambie tu kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tuko washirika pamoja, sisi ni wadau wa maendeleo, sisi sio washindani, tunajenga taifa letu. Kwa sababu tulikuwa milioni 9.9 tulipopata uhuru, sasa hivi tuko milioni 62. Tunahitaji wataalamu wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyokuambia Musoma, serikali ilijenga chuo hiki kwa ajili ya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeamini kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Watanzania walio wengi. Na kwa heshima hiyo, Mheshimiwa, chuo hiki kimejengwa kijijini alikozaliwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Na eneo ambalo tunajenga chuo hiki, kampasi kuu, ni lile lile ambaye baba wa taifa alijengewa shamba la mifugo na rafiki yake Fidel Castro. Na alipolipokea lile shamba, Mheshimiwa Mzee Kimiti anafahamu, baba wa taifa akasema, "Mwalimu, mimi niko peke yangu, nichukue shamba kubwa hili, mifugo yote mingi hii kwa ajili gani?" Akamkabidhi Mheshimiwa Paul Kimiti.
Nimefurahishwa kuona maonyesho ya teknolojia na ubunifu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa maonyesho ya teknolojia mbalimbali ambazo wabunifu wamezibuni. Aidha, niwapongeze washiriki wote wa maonyesho haya na kongamano hili linalofanyika siku hii ya leo. Ni wito wangu kwamba hoja zitakazoibuliwa kupitia kongamano hili hazitaishia hapa, bali zitaboreshwa ili kwenda kuwa na manufaa kwa watunga sera, watumiaji hasa wakulima, lakini pia kwa wafugaji na wavuvi. Baada ya kuzunguka kwenye maonyesho haya maalum ambayo naita ni ya kibobezi, ambayo yanaonyesha mafanikio makubwa ya historia ya taifa letu kupitia vyuo vyetu hivyo, kwangu mimi nimepata hisia nyingine mpya kabla hata kuingia kwenye mada zitakazochokozwa, kwamba kuna haja tena ikibidi kufanyika kwenye mkoa wa Mwanza, kufanyika kongamano kubwa, hata maonyesho makubwa ya mafanikio haya ili Watanzania wengi waweze kuyaona.
Julius Kavumo ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Nganza katika taasisi ya EKA. Mimi ni kati ya mwanafunzi leo alikuwa katika kushuhudia ile kongamano leo lililowekwa na serikali kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu maendeleo ya kilimo katika nchi yetu ya Tanzania toka uhuru mwaka 1961. Katika ile kongamano kuna maonyesho yaliyoonyeshwa. Tumejifunza mambo mengi sana katika haya maonyesho. Kuna wanyama tunaishi nao katika jamii yetu lakini hatujui umuhimu wao kwetu. Kama panya. Panya ni mnyama ambaye ana umuhimu sana. Panya huyu anapomfuga anaweza kusaidia sana katika kugundua kama kuna mabomu yoyote ambayo yako katika Katika nini? Katika ardhi. Lakini pia panya huyu huyu kwa mafunzo ambayo anapewa anaweza kusaidia kugundua kama kuna virusi au vimelea vya tuberculosis. Hii ambayo husaidia kuokoa maisha ya wengi na pia kuokoa afya za wengi sana, kwa kuwa inazuia kusambaza ugonjwa huu wa tuberculosis kwa wengine. Lakini pia kuna wanyama wengine kama bundi, lakini hata pia kupitia maonyesho haya tunajifunza njia mpya ambazo zinaweza kutusaidia katika kilimo na kuboresha kilimo chetu, kwani kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu.
Kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa maendeleo ya nchi ya Tanzania, kama mkuu wa mkoa hapa alivyoelezea kwamba 23% ya kipato cha nchi inachangiwa na kilimo na 25% pia ya pato la fedha za kigeni linachangiwa na kilimo. Kwa hiyo mimi kama kijana nimepata kuelewa jinsi ya kilimo kinavyolimwa kisayansi. Nimepata kuelewa kwamba kupitia kilimo unaweza ukajua jinsi kuna mazao ambayo yanaweza kutumika kama dawa, mazao mengine yanaweza kutumika jinsi ya kulishia mifugo na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mifugo. Pia magonjwa ambayo yanakumba mifugo mbalimbali, kwa maana tunavyojua kwamba kilimo kinaenda pamoja na ufugaji. Nimeelezewa kuelewa kuwa kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanafesi mifugo. Nimeweza kuelewa jinsi ya kutibu hayo magonjwa ambayo yanafesi mifugo, kwa maana mkulima anashindwa kufikia malengo yake kwa ajili ya magonjwa ambayo yanafesi mifugo pamoja na mazao.
Kitu ambacho nimejifunza katika kongamano hili ni kwamba kilimo kina manufaa makubwa sana kwa nchi yetu na kimeweza kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Ikiwepo kuongeza mapato la taifa, lakini pia fedha za kigeni, lakini pia tunaona kwamba kilimo imeleta mchango mkubwa sana katika sekta ya elimu. Kama tunavyoona kuna vyuo ambavyo vinahusika na kilimo ikiwemo chuo cha SUA kilichopo Morogoro, lakini pia chuo cha Mwalimu Nyerere kilichopo Butimba. Kwa hiyo katika hotuba ya mkuu wa mkoa ambao ameitoa katika siku ya leo, kuna kitu ambacho nimejifunza na nahisi na Watanzania wenzangu especially vijana inabidi wajifunze kwamba watu wengi tumetegemea sana, yani kilimo tumeona kwamba ni kwa ajili ya wazee hivyo. Sisi vijana tumejitoa katika hiyo sekta, lakini tunajifunza kwamba sisi kama vijana inabidi ndio tuwe chachu katika hii sekta ya kilimo, kwamba inabidi tujihusishe sana katika kilimo ikiwa kwamba ni moja ya nyenzo kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tuweze kushiriki katika kilimo, lakini pia kwa wale ambao wanaweza kusomea mambo ya kilimo ni vizuri wakasoma. Tunaona kwamba katika maonyesho kuna vitu sana watu wenzetu wamevifanya wasomi. Kwa hiyo na sisi tuna uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya sekta ya kilimo ili kuongeza maendeleo ya nchi yetu.
Mimi kwa upande wangu nimejifunza kwamba kumbe kilimo sio tu kwamba nichukue jembe niende shambani nikalime. Kilimo ni kipana. Kama ambavyo tumeona wanafunzi wetu wa chuo cha SUA wametumia elimu ambayo wameipata kwenye kozi za kilimo kutengeneza vitu kama sabuni, wametengeneza mbegu bora ambazo haziharibiki na wadudu, wametengeneza vitu kama viatu, kuna carpets kwa kutumia hicho kilimo. Lakini pia kilimo mbali na kwamba lazima uende shambani, nimejifunza kwamba kwa kutumia elimu ya kilimo unaweza kufahamu afya ya mimea yako, unaweza kufahamu afya ya ardhi yako ambayo unakuwa unafanyia kilimo. Lakini pia kilimo tu mbali na kwamba kwenda shambani, kumbe kilimo kinaweza kanipatia elimu ambayo nikijikita kwenye hiyo elimu naweza nikatumika kama mhamasishaji, mwisho wa siku nikawa waziri wa elimu, nikawa kiongozi yote katika sekta ya elimu. Lakini pia sekta ya kilimo katika kipindi cha miaka hiyo 60 ya uhuru, kama ambavyo kauli mbiu inasema mafanikio pamoja na changamoto za kwenye sekta ya kilimo, nimeona kwamba wameona kwamba vyuo ambavyo vilikuwepo vyuo viwili, kuna SUA pamoja na cha Mwalimu Nyerere, wakaona sio mbaya kuongeza na chuo kingine ambacho ni kipya kitajengwa Butiama, ambacho chuo hicho kinaweza kaongeza fursa ya wanafunzi kuendelea kusoma kozi za kilimo ili kuendeleza kuikuza sekta yetu ya kilimo, kwa sababu vijana wengi tunahisi kwamba kilimo ni ushamba, kilimo inabidi tu ni wazee wajikite kwenye kilimo, lakini kumbe kilimo kina fursa nyingi ambacho kinatumika kuongeza asilimia kubwa kwenye pato letu la taifa.
Nimejifunza vitu vingi kutokana na hotuba ya mgeni rasmi Mheshimiwa Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ila Kitu ambacho nimeona ni changamoto kubwa katika hili swala la kilimo hasa kwa vijana ni kwamba vitendea kazi, zana za kilimo ni duni sana. Unakuta kijana anaona kulima kuliko alime, analima eneo dogo kwa muda mkubwa, alafu pia mafanikio au mazao ni kidogo. Umeona? Kwa hiyo anaona atapoteza muda, anaona bora afanye vitu vingine ambavyo vinaweza kumuingizia fedha za haraka. Lakini kutokana na kongamano hili nimejifunza vitu vingi kwamba kuna uwezekano wa kufanya kilimo na kikampa kijana tija, lakini hiyo serikali basi ina wajibu wa kutoa elimu zaidi kwa vijana kuhusiana na kilimo cha kisasa ambacho kinaweza kikamfanya kijana akalima kwa muda mfupi, lakini pia akapata mazao makubwa kwa sehemu ndogo kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo niombe kwa serikali iweze kutazama hili kwamba vipaumbele kwa vijana vya kuwafundisha, kuwaelekeza kuhusiana na kilimo cha kisasa, ili vijana wanaweza kalima sehemu ndogo lakini wakapata mafanikio makubwa. Kinaweza kikawapa tija vijana wakaweza kuingia katika kilimo, lakini pia katika vitendea kazi kama tractors zitasaidia, wataweza kulima kwa muda mfupi, lakini pia wataweza kuona jinsi ambavyo kilimo kina faida.